Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya lakini yeye atachangia kesho. Kwa hiyo tunaendelea na Mheshimiwa Boniventura Kiswaga. Wakati huo Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro pamoja na Brafari Idris wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ina mimi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Mabula amenipa hapa Biblia zote mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Yote nitayatumia kwa nafasi yake. Agano la Kale, Wizara ya Kilimo ndio wazalishaji wa mazao yote. Nimetoka Iringa, nimeona alizeti nyingi. Nimekuwa hapa Dodoma, nimeona alizeti nyingi. Nimekuwa hapo Singida, nimeona alizeti nyingi. Kigoma alizeti nyingi. Inaonekana mikoa zaidi ya 20 sasa inalima alizeti. Kwa hiyo, kwa sababu uzalishaji uko upande wa Wizara ya Kilimo ambalo ni Agano la Kale, Jipya ni Wizara ya Viwanda na Biashara. Hapa ndipo tunataka tuzungumze vizuri. Unapotaka kulinda viwanda, lazima udhibiti mianya yote ya magendo, lakini na kufiksi kodi ambayo itasababisha bidhaa yote ya nje isiingie ili kulinda viwanda vyako. Hapa nataka kuzungumza nini? Mikoa ambayo inalima alizeti, wakulima wamekopa benki. TADB imewapa fedha. Wasipouza mbegu yao kwa bei nzuri, TADB inafilisika, NMB inafilisika na CRDB inafilisika na mwananchi anafilisika. Viwanda wamekopa kwenye mabenki, wasipozalisha, kwa sababu taarifa ya waziri imesema asilimia 25 tu ndivyo viwanda hivi vinazalisha. Maana yake miezi 4 kwa mwaka viwanda hivi vinakwenda tena kufilisika. Kwa hiyo tukiwa kama nchi tunafilisi viwanda kwa sababu ya kuachia room ya watu kuingiza bidhaa zao kutoka nje, hatuwasaidii wa Tanzania. Kwa hiyo Agano Jipya linapaswa litimilize Agano la Kale kwamba wanazalisha, lakini Agano Jipya linahakikisha kwamba watu wanauza. Kwa hiyo mwaka jana tuliweka kodi input duty kwa sababu ya kuogopa mfumuko wa bei. Sasa tumekwenda kuwaua wakulima wetu. Bahati nzuri, waziri wa viwanda na biashara, huko kwako ndiko wanakolima alizeti. Kwa hiyo tunakwenda kuwafilisi wapiga kura wako, lakini tunakwenda kuwafilisi wapiga kura wa Mwigulu hapo Singida. Nimeona wapi hapo? Mkalama wanalima alizeti nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe hivi, mwaka huu tusiruhusu tukaondoa kodi ya mafuta ya nje. Tukiruhusu tunakwenda kufilisi viwanda vyetu na wakulima wetu. Leo mkulima wa alizeti anauza shilingi 600 kwa kilo, ambayo alikuwa anauza shilingi 900 mpaka 1000. Hiyo huwezi kumlinda mkulima. Lakini mwenye mafuta anakwenda kuuza dumu 60,000 badala ya 70. Maana yake huwezi kulinda viwanda. Kwa hiyo hatuwezi kulinda viwanda kama tunaruhusu magendo, tunaruhusu kuondoa kodi kwenye mazao yetu, kwenye mafuta ya nje. Kwa hiyo niombe sana, na huu ndio ugonjwa ambao umeua viwanda vingi duniani. Hatuwezi kuendelea kukubaliana na jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima sasa serikali ione namna ya kuweka kodi kwenye mafuta yanayotoka nje, kwa sababu mikoa yote 20 hii inalima alizeti. Na kwa hali hiyo, ukiangalia Iramba yote hii Singida, ukiangalia Dodoma hii, wananchi maisha yao wamebadilisha kulingana na alizeti ambayo wanakamua ndani, wanauza barabarani. Kwa niombe sana, ili nchi iendelee, lazima tuwe na wivu wa kuwaonea wivu wakulima wetu waendelee kuzalisha kuliko kuruhusu mataifa nje kuingiza mafuta. Niombe sana hili kwa mwaka huu, wabunge tusikubali kuweka kodi, kuondoa kodi kwenye mafuta ya nje. Tutakuwa tunaua viwanda vyetu. Hili ni sumu. Ni pamoja na Biblia inavyosema kwamba asiyempenda wa kwake wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko naye asiyeamini.
Kwa sababu sisi tunawapenda wa nje, tunashindwa kuwapenda wa kwetu, tunaruhusu kuondoa kodi ili watu waingize mafuta, wa kwetu wanabaki maskini. Hapana. Hili hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubaliane waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiliza vizuri Waziri wa Viwanda na Biashara, lakini nimemsikiza vizuri mchangiaji Kingu, na mimi nilikuwa najiuliza mikoa 17 inayolima pamba, leo pamba yote tunaiuza nje, ni umaskini mtupu. Haiwezekani tukazalisha tukaendelea kuuza raw material badala ya kuuza production iliyokamilika. Na hili mnakwenda kuandika historia kwamba rais mwanamke ameamua kuhakikisha kwamba majola yanatengenezwa hapa, na hili lazima serikali seti fedha kama ambavyo imependekeza. Hatuwezi kukubali kila mwaka kurudi pale pale. Nchi tuna miaka 60 ya uhuru, hatuwezi kuwa tunauza raw material tunashindwa kuproduce material yetu hapa ndani. Na hili linakwenda kuweka rekodi, waziri wa viwanda na biashara mwanamke wewe. Na hili linakwenda kuweka rekodi, spika wa bunge mwanamke Tulia huyo hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo hayatokei hivi hivi. Kwa niwapongeza sana Mheshimiwa Waziri, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi mzuri ambao sasa anakwenda kuchukua kwa ajili ya pamba. Unajua tukizalisha majola hapa, kwanza tukijenga tu kiwanda hiki ni zaidi ya bilioni 500. Mfanyabiashara wa kawaida hawezi kupata fedha hizi. Hata ukienda kwenye benki wanakuona kama umechanganyikiwa hivi, kwa sababu mitaji ile ni midogo na wanaogopa riski kuwekeza kwa mtu mmoja. Kwa hiyo serikali lazima iseti fedha, kwa sababu kama tunajenga madaraja tunashindaje kujenga kiwanda? Kwa hiyo hili ni jambo zuri, na tukiweza hiki kiwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba bidhaa ya pamba ina vitu vingi ambavyo Mheshimiwa Lucy alikuwa anazungumza hapa, vifaa vya mahospitali, vifaa tiba vinatokana na mabakibaki ya pamba yanayotoka kwenye majola. Kwa hiyo tutakwenda kusevu hela nyingi ya kuagiza mambo haya nje, hela ya kigeni itakuja badala ya kuipeleka nje. Lakini kama watakuja watu kununua hapa Afrika, tukawa Afrika tunauza majola hapa Tanzania, akija hapa Mkongo analala hoteli, anapanda taksi, anakunywa soda, anakunywa bia, anapata na kamchepuko kidogo, mambo yanaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunatufikia kuliko sasa. Kwa hiyo mimi niombe serikali iangalie wigo mpana, isiangalie tu kwamba tunakwenda kuzuia fedha za nje. Tunazuia fedha kwenda nje, tunataka fedha ziingie ndani za kigeni ili zisaidie ukuaji wa kiuchumi hapa Tanzania. Na ndipo sasa tutawafanya wakulima wetu walime wakiwa na uhakika wa bei wa soko zuri la pamba. Leo soko la dunia hatuna uwezo nalo. Mwaka jana tumeuza pamba 1560 mpaka 2000. Mwaka huu ukigugo wewe unapata senti 0.71. Ukiondoa gharama zingine unapata senti 75. Kwa hiyo manake pamba inakwenda kununuliwa kwa 1060. Kwa hiyo tukiwekeza hiki kiwanda ndio mwarobaini, na ndipo kukuza uchumi wa nchi. Alafu nikuombe, kwa sababu pamba inalimwa sana mikoa 17 na tayari pale katikati Simiyu na Magu pale na eneo lipo, basi muangalie namna ya kuleta maeneo hayo ili kuongeza uzalishaji wa zao la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kufanya research viwanda vyetu hivi. Kwa mfano viwanda vya miwa ambavyo vinatoa sukari ni viwanda ambavyo wawekezaji wake wamejitahidi sana, na kwa kweli hata uzalishaji unaendelea. Nilipata kutembelea kiwanda cha Kagera Sugar, nikakuta wana mitambo matrekta ya Kimarekani ambayo sijawahi kuyaona, wanafyeka mapoli kuongeza uzalishaji, na bado wanahitaji maeneo yaangaliwe, maeneo ambayo hayalimi yamebaki, waongezwe kule Kagera Sugar ili waweze kulima na kuzalisha vizuri zaidi. Lakini tuendelee kuwashauri pia wafanye research nzuri. Unajua kwenye miwa sio tu unaweza kutoa sukari na molasses pekee, hapana. Kwenye miwa unaweza ukaproduce mpaka diesel imo kwenye miwa.
Kama tutaseti vizuri viwanda, kwa lazima tufike hapo, Wizara ya Viwanda na Biashara ifanye research ya kwamba zao hili linaweza kuproduce vitu gani ndani. Huko ndo kukuza mnyororo wa thamani. Hata ukienda kwenye mkonge, mkonge sio unela pekee. Lile zao la katikati, nyinyi watu wa Tanga, lile likisindikwa lina pombe ndani. Kwa hiyo nataka mfanye research, kwa sababu tatizo tuna akili nyingi lakini maarifa hatuna. Sasa hiyo ndio tatizo. Sasa tutumie maarifa kufanya research ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye viwanda ambavyo ni vya kisasa zaidi, ambavyo vinaweza kutoa vitu vingi kwenye mmea mmoja. Hili ndio itakuwa ni suluhisho, kwa sababu hata ukienda Brazil, kiwanda cha sukari kikikamua sukari kinakwenda kinatoa bidhaa nyingi mpaka kwenye mafuta, lakini sisi bado tumebaki kwenye sukari, molasses na makapi mengine. Tuondoke huko. Serikali wasaidie wawekezaji wa sukari kufikia hatua hiyo ya uwekezaji wa kisasa wa teknolojia inayohitajika kwa sasa. Asante sana, unga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Boniventura Kiswaga.